Yes, mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, taarifa mbalimbali za kimichezo na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kile kitu kikubwa sana ambacho kilitokea, lakini pia msiba mzito ambao ulitokea, simanzi nzito ambayo wanamichezo wa Tanzania, wanasoka duniani kiujumla, ambao wapo kwenye majonzi mazito kwa kiasi kubwa. Tunafahamu kwamba babake na Ali Bwana Samatta, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Tout Puissant Englebert Mazembe, Aston Villa, Genk na timu mbalimbali, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mzee Samatta ambaye alifariki. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ali Bwana Samatta, nyota wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club na Tout Puissant Englebert Mazembe na timu mbalimbali ikiwemo Genk, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania, I mean Taifa Stars, ambaye ni Bwana Ali Samatta ameweza kuandika ujumbe mzito kwa kiasi kikubwa, lakini pia ameweza kushukuru kwa kila mmoja ambaye aliweza kuparticipate kwa kiasi kubwa kwenye msiba wa babake mzazi ambaye alifariki. Sasa ni kipi ambacho amekiandika Ali Bwana Samatta, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club na timu ya Genk, lakini pia timu mbalimbali kama Tout Puissant Englebert Mazembe. Niweze kusoma kile kitu ambacho amekiandika Ali Bwana Samatta, ujumbe mzito ambao ameutoa. Bwana Samatta anasema: kwa niaba ya familia ya Samatta, napenda kutoa shukrani za dhati kwa kila aliyeshirikiana nasi katika kipindi hiki kigumu hadi kukamilisha mazishi ya marehemu mzee wetu Ali Samatta Pazi. Kimekuwa kipindi kigumu ambacho kitu muhimu zaidi tulikihitaji ni faraja na ushirikiano wenu mkubwa. Kimekuwa kipindi kigumu ambacho kitu muhimu zaidi tulikihitaji ni faraja na ushirikiano wenu mkubwa ambao kwa hakika umekuwa wa msaada mkubwa katika msiba huu mzito. Familia inawashukuru sana madaktari wa hospitali ya Kilwa Road kwa jitihada kubwa walizofanya, Jeshi la Polisi Tanzania, yani Polisi Tanzania, Jeshi la Wananchi Tanzania na Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania, yani TFF, kwa ushiriki uliotukuka. Kipekee tunamshukuru Rais mstaafu wa Tanzania mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM, mzee Jamari Rwambo kwa niaba ya wastaafu wa Jeshi la Polisi, wanasoka na makocha wote waliojitokeza na waliotumia salamu za rambirambi, Alikiba kwa niaba ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya, marafiki, majirani na wote walioshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Ali Samatta ameweza kumalizia kwa kusema, familia yetu haina cha kuwalipa zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie heri katika kila jambo. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hicho ndicho alicho kiandika mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Genk, lakini pia timu ya Tout Puissant Englebert Mazembe kutokea Kongo na vilabu mbalimbali ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania. Ally Bwana Samatta, unaweza ukasema kwamba ni ujumbe mzito ambao ameweza kutoa. Tunafahamu kwamba condolence au msiba ni msiba ambao watu wengi uliwashangaza kwa kiasi kubwa. Wapo watu ambao walifanya jitihada, lakini wapo viongozi ambao walishirikiana na Bwana Ali Samatta. Amemzungumza maybe mtu kama Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, kulingana maybe na ile contributions ambayo alionyesha, upendo ambao alionyesha, lakini pia amezungumzia Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania, I mean TFF, ushirikiano ambao walionyesha na wasanii mbalimbali akiwemo mtu kama Alikiba ambaye alionyesha ushirikiano pia. Kwa hiyo nafikiri ni kama upendo ambao umekuwepo kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba ni kitu ambacho kinahitaji hali ya upole zaidi kulingana na kile kitu ambacho kimetokea. Tunafahamu kwamba Samatta kuna Samwa walikuwa wanaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwenye moment kama hizi lazima uangalie hata familia ambayo imeguswa, lakini pia kwa niaba ya familia ameweza kushukuru kwa kiasi kikubwa kulingana maybe na kile kitu ambacho Watu wengi wamemtendea, kama nilivyozungumza, mtu kama Alikiba ambaye na mwenyewe ameonyesha contribution kwa kiasi kubwa, rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu kama Jakaya Mrisho Kikwete, upendo ambao alionyesha, ushirikiano ambao alionyesha, lakini pia wadau mbalimbali ambao walikuwa wanamwombea mzee wa Bwana Ali Samatta kulingana maybe na kile kitu ambacho alikionyesha Samatta. Nafikiri hii inaweza ikatupa kama lesson au funzo kwa kiasi kikubwa kwamba inabidi tuishije kwa kiasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka, lakini pia ni moments ambazo watu wengi zimewashangaza. Kwa mfano kama RP Diogo Jota, namna ambavyo alifariki, lakini naona kwamba watu wengi walihusika na kile kitu ambacho maybe alikifanya before, lakini pia ule upendo ambao alikuwa nao mzee wa Samatta pia ambaye alifariki, upendo ambao alikuwa nao Ali Bwana Samatta pia mwenyewe ambaye anaishi bado kwenye football, upendo ambao alionyesha. Kwa hiyo nafikiri ni vitu vingi ambavyo tunaweza tukazungumza, lakini ni kitu kizito ambacho naweza nikakisema kwamba Samatta alikuwa moja kati ya top talent, lakini alikuwa moja kati ya mtu ambaye alikuwa na wafuasi wengi.